Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Leo tupo katika fatwa nambari 5 insha Allah katika mwendelezo wa fatwa walizotoa wanawazuoni, baadhi ya wanawazuoni kuhusiana na masala ya hedhi na nifasi katika ibada ya funga na swala. Anasema muulizaji, idha ahassatil mar'atu biddami, anapohisi mwanamke damu, walam yakhruj qabla alghurubi, wala damu ile isitoke kabla ya kuzama kwa jua. Yani amekuwa mchana anaihisi tu kama damu inatoka, lakini kila akijihakikisha na kujiangalia, basi ile damu haikutoka kwa ule muda wa ile funga yake, yani kabla ya jua halijazama. Au ahassat bialami alada, au mtu akahisi maumivu ya ada, yani yale maumivu ambayo huwa yanampata anapoingia katika ada yake ya hedhi. Sasa mtu akiwa katika hali hiyo, ima ile hali ya kwanza ya kuhisi damu lakini haijatoka, au amehisi maumivu ya ada lakini akijiangalia damu haijatoka, hal yasihu siyamuha dhalika alyaumi? Je, mtu anapokuwa katika hali hiyo na hajaiona hiyo damu yenyewe, lakini mchana wa Ramadhani kutwa amekaa na wasiwasi huo, aidha kwa maumivu au kwa hisia tu za kama damu, siku ile funga yake itakuwa imesihi? Am yajibu alaiha qalauhu, au itakuwa ni wajibu juu yake kuilipa funga ile ambayo kutwa mchana wa kutwa alikaa na wasiwasi, anahisi mabadiliko lakini akijihakiki hayaoni. Hilo ni suala. Jawabu lake likaja hivi: idha ahassatil mar'atu tahira, atakapohisi mwanamke aliyetahara, bintiqali lhaidhi, kuja kwa hedhi, wa hiya saimatun, hali ya kwamba amefunga, walakinahu lam yakhruj, lakini hedhi ile haikutoka, illa ba'da ghurubi shamsi, isipokuwa baada ya kuzama kwa jua, au ahassat bialami lhaidhi, au alihisi maumivu yale ambayo huwa anayapata wakati wa kuingia katika hedhi, walakinahu lam yakhruj, lakini isitoke, illa ba'da ghurubi shamsi, isipokuwa baada ya kuzama kwa jua. Mchana wa kutwa kaa na wasiwasi tu. Fa inna sawmaha dhalika alyawmi sahihun, basi hakika funga yake siku ile ni sahihi. Walaisa alaiha i'adatuhu, wala haitakiwi yeye kuja kuirudia, idha kana farlan, itakapokuwa funga hiyo ni ya faradhi. Walam yubtilu thawabu bihi idha kana naflan, wala thawabu zake hazitobatilika itakapokuwa funga hiyo ni ya sunna. Kwa hiyo tuwe mara nyingine, kwa sababu tuna kawaida ya kuhukumu mambo kwa wasiwasi, kwa hiyo tuwe tunahukumu mambo kwa elimu, tusiwe tunahukumu kwa wasiwasi. Sasa elimu ndo hiyo, kwa kuhisi tu maumivu au kuhisi kama damu labda imetaka kutoka, lakini ukijihakiki haijatoka, mchana kutwa ukakaa na wasiwasi, wakati haikutoka ile damu kwa uhakika kabisa, ukapata uhakika, basi funga yako itakuwa ni sahihi, wala hakuna haja ya kurudia funga. Nafikiri itakuwa tumefahamiana vizuri.
Wa kama qil khairul kalami ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni yale machache yanayofundisha. Kwa hiyo tufikie hapo insha Allah, tutaonana katika fatwa ya 6 biidhnillahi taala.